Kwa hivyo unapomwabudu Mungu, chochote kilichoibiwa huwa unakiregesha. Unapomwabudu Mungu, chochote shetani alichokiharibu huwa unakitengeneza. Unapomwabudu Mungu, chochote shetani alichokiua huwa unakifufua. Unajua, haezi itwa Mungu kama hali sio ngumu. Haezi itwa Mungu kama wewe haujafika mwisho. Haezi itwa Mungu kama hakuna mtu ambaye amekufa ili yeye mwenyewe amfufue. Haezi itwa Mungu kama hakuna mtu aliyekataliwa alafu yeye akampokea. Haezi itwa Mungu kama hatamwambia Ezekieli afufue mifupa ambayo ni mikavu. Haezi itwa Mungu kama hata kusaidia katika shida yako. Haezi itwa Mungu kama wakati familia yako imekukataa yeye akupokee. Haezi itwa Mungu kama Musa hatafika katika mahali ambapo ni bahari na hakuna njia na maadui wanakuja. Ataitwa Mungu kwa sababu lazima afanye njia pahali ambapo hapana njia yoyote. Kwa hivyo siku yoyote ile unapokuwa katika hali yoyote ile, iwe ni changamoto ya magonjwa, watoto, iwe ni changamoto ya masomo, ama labda ni changamoto kwa nyumba, hebu mwabudu Mungu, atafanya. Hebu mwabudu Mungu, atakufanyia njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumwabudu Mungu kuna nguvu sana. Kumwabudu Mungu kunaleta baraka sana. Kumwabudu Mungu kunaleta kuheshimishwa na kuinuliwa. Bwana Yesu apewe sifa.